Kata ya Shibula ni miongoni mwa kata 19 zinazounda halmashauri ya manispaa Ilemela inayopakana na wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Wenyeji wa mtaa huu wa Masemele wanafurahia ujio wa jamii ya wageni wanaofika kujitafutia makazi mapya na vitega uchumi kutokana na kukua kwa halmashauri hii, huku ongezeko la watu likichochea uwepo wa changamoto mbalimbali katika baadhi ya maeneo ya kata hii, kama wanavyoongea kupitia mkutano wa mkuu wa wilaya Hassani Masala na wakazi hawa wa mtaa wa Shibula.
Watoto wetu huku wengi wanapangana msurutu kwenda pale zahanati kupimwa mjamzito ana mtoto. Hatutapata mkuu wa wilaya, mtakuwa ninyi tu wa kusafirishwa na Samia kuja huku. Hatutapata mpimaji wa hapa, sababu tukiomba mahitaji yetu hatupewi. Tuliomba eneo la sekondari hapa, eneo tunalo. Tuliambiwa na Swila nijenge kwanza kwangu, nyinyi kule hamna eneo. Jibu ndio hilo, hamna jingine.
Ukitoka hapa kwa miguu kwenda pale Shibula sekondari, kama wewe ni mtu mkubwa utatafuta na lifti njiani, lakini watoto wetu wanadiriki, wanatoka hapa mpaka kwenda Shibula kwa miguu. Matokeo yake watoto wa kike hawamalizi form 4 wengine, hata akimaliza anamaliza kwa shida, wengine wakiwa na mimba.
Hivi kila leo tunasikia filimbi zinapigwa hivi hivi, sasa tukachimba barabara hizo greda za kazi gani?
Malalamiko ya upatikanaji wa nishati na migogoro ya ardhi ni baadhi ya changamoto sugu yanayotolewa katika kikao hiki.
Utusaidie, watu tumeshapimisha viwanja muda mrefu. Hemu hizo nyumba zetu ziwe ni dhamana. Ukienda benki kupa mkopo benki wanakuambia mkopo wa eneo nyumba ambayo haina hati una riba kubwa kuliko nyumba yenye nini. Kwa hiyo tayari tunaingia gharama ya ziada. Mtu analipa labda asilimia 21 ya mkopo, wewe unalipa asilimia 23. Tayari ni hasara.
Sasa ukiangalia kwa hapa Masemele, yani kama huu upimaji umekwama, unaelea elea sehemu fulani. Sijajua changamoto, kwa sababu katika upimaji shirikishi kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya mwananchi, kuna sehemu ya mtaalamu. Kwa hiyo inapotokea tu kwamba kuna upande mmoja umelegalega, haya ndiyo yanayotukuta.
Rai ya viongozi ni kuwaomba wananchi kuendelea kuiamini serikali wakati huu ambapo ikichukua hatua mbalimbali za kutatua kero hizo, huku ikihimiza ushirikishwaji wa jamii katika swala la maendeleo.
Tunajenga sekondari, tunaomba michango. Leo tunachimba visima, tunawashirikisha wananchi. Serikali ni jukumu lake kufanya hayo yote, na mkiiachia serikali itafanya, lakini itafanya kwa muda gani?
Kila aliyehusika hapa TANESCO hapo, ili tupate majibu yanayoendana na wakati na kazi na serikali inafanyaje.
Kwa hiyo lazima tushirikiane kwamba tunataka maendeleo, lakini kuna ABC tufanyeje? Tuwe pamoja, sisi wote ni wananchi wa Tanzania, tuna nchi nyingine.
Mkutano huu uliohusisha wakazi wa halmashauri ya manispaa Ilemela pamoja na viongozi mbalimbali unalenga kuondoa changamoto mbalimbali ndani ya halmashauri hiyo.